Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwembeni uliopo kata ya Manzese jijini Dar es Salaam, Bwana Nestor Kobelo amesema kukosekana kwa mikopo midogo midogo kama ilivyoahidiwa na serikali kupitia halmashauri zake kumesababisha kuwepo kwa malalamiko mengi kutoka kwa wananchi, licha ya vikundi vya wananchi hao kutimiza vigezo vyote vinavyohitajika. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti huyo ameiomba serikali kutambua tatizo hilo ambalo linawakabili wananchi wake, na ameongeza kuwa wananchi hao wanapokwenda kwa wahusika wamekuwa wakikumbana na urasimu wa kupata mikopo hiyo.
Inapoelekea swala la mikopo, serikali ilikuwa bado haijajipanga hasa ya halmashauri, kwa sababu kama mtaa huu una changamoto hasa ya vikundi vingi ambavyo vimejiunga na viliahidiwa kupewa mikopo ya halmashauri kutoka halmashauri, lakini imekuwa ni shida. Tuna vikundi zaidi ya 16 hivi, lakini mpaka hivi vikundi vilivyopata mikopo katika mtaa huu ni viwili tu.
Katika hatua nyingine, mjumbe wa serikali ya mtaa huo Bi Anifa Mkura amedai kuwepo kwa kero ya usumbufu wa kutembea umbali mrefu wanaopata watoto ambao ni wanafunzi kutokana na mtaa huo kukosa shule hata mmoja ya msingi.
Kata ya Manzese ina mitaa 10. Kwa hiyo upande wetu sisi huku ambao una mtaa Mwembeni kuna mitaa 4. Kwa upande huu wote wa huku hauna shule. Shule iko upande wa pili. Kwa maana hiyo watoto wa upande huu wote huwa wanavuka barabara kuelekea shule. Na si barabara ya mtaani ndogo, ni barabara kubwa ile ya Morogoro. Kwa hiyo changamoto ni kubwa. Kuna watoto ambao wanauelewa wanapanda daraja, na kuna watoto wengine ambao kutokuelewa au tu ni utundu wanapita chini. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana kuhusiana na mtaa kukosa shule.